Leo mara yafanywa huku, mara yafanywa hivi, mara yafanywa. So hizi zikifanyika vitu kama hii, ikiwa ni term hii, tunajua ndo tutafanya hizo vitu, tuweke tuseme ni town. Term ijao ama mwaka ujao ama semester ijao tutapeleka town nyingine. Pia ile itasaidia.
Inasaidia sana.
Alafu mimi pia nitaongea kuhusu, poleni, mimi pia wajua mwanasiasa kidogo lazima nitie siasa, na siasa bado ni dini. Kuna maustadh mara nyingi pia kama anavyosema Said Ali pale, twadharaulika kama twajidharau sisi wenyewe. Twatarajia tu, yani ni mshahara ule wa madrasa ni ule ule. Basi inshallah wewe kama umeridhika. Kuna hizi kwa wabunge kuna CDF, kwa ma MCA kuna Ward Development Fund, kwa Women Rep kuna inaitwaje, kuna fund yake ya women ambao maustadhat waweza kajikusanya kama grupu, wakaform grupu
Women empowerment.
kama empowerment now na Swangaf naam kabisa
Ndio wanaita women empowerment. Hata leo nafikiri walikuwa Likoni kule na kina Mshiboko na wote.
naam. Hizi funding ziko kwa serikali, ni nyinyi namna mtajipanga. Maustadhi pia mweza mkakaa mkajipanga as a group, mkaenda mkakutana na mbunge wenu ama MCA wenu, mseme sisi tuna huu mradi, mutafadhiliwa, mufanye. Hii pia itajiendeleza nyinyi, hata mweza mkafanya ni mradi wa madrasa, mkasongeza pia ile madrasa mbele, na hapo hapo mkapata hizo pesa za kufanya hizo activities zingine. So ni vitu ambao nawaomba mujihusishe sana kwa hizi vitu. Tusiseme zile mbana za kule hatupawi, la, na imani pesa nyingi ziko kule, lakini sisi ndo hatujafikishiwa ujumbe. Kwa hivyo mimi leo naomba niwafikishie, mujipange, mwende mkazifuate hizi pesa inshallah. Mungu atawasailishia huko mbele mbele inshallah, nyinyi na sisi. Kwa haya machache, shukran inshallah, jazakumullahu khair.
Samahani kidogo, nataka kuzungumza.
Naam dada.
Nitasema katika upande wa kujipanga katika hivyo vikundi, tumejaribu vile twaweza, lakini kule mbele hatupati mwangaza wa uko mbele.
Naam.
Kama ni mambo kama hayo tushafanya, tukaweka kama kuku, kama sisi maustadhat, na bado tuendelea tu, lakini hatujapata mwelekeo wa kwenda huko mbele. Shida ni hapa, tukipeleka majina yetu sisi huregeshwa na nyuma, hatujajua shida ni nini.
Na pengine nikiuliza tu ustadha, mko registered na certificate iko?
Naam,
Maana unajua pengine labda maana kuna zile sheria kiserikali wanaziweka, lazima uwe registered, certificate yani account, bank account.
tuko nayo, tuko nayo, tuko nayo. Yes, tuko nayo.
Basi natumai hapa kama nilivyosikia kuna wale nominated MCA ambao ni Waislamu, mwaweza kuwafuata wakapush,
Tushawapata wote.
Haushughuliki.
hawashughuliki,
Hakuna, yani hakuna msaada wote wanapeana.
Lakini sisi walimu ni kama uturegeshana nyuma bado, nini bado.
Hapa nasema ni kweli hakuna msaada wote. Au MCA sasa nominated, hakuna msaada wanapeana.
Kama ustadha Nuru.
Kabisa, hakuna kabisa.
Umefuatilia kama wewe kama ustadhi kuwasaidia au?
Hivyo nasema dada yetu ni kweli kabisa. Unajua huku kwetu si kama upande wa pwani. Huku pia kuna tuseme ni kama upinzani wa kidini. Ikionekana majina ni ya Kiislamu, kuna kanyagiwa break fulani. Unaona? Sasa unakuta uliwataja viongozi ndio watakana nawe mstari wa mbele kutilia lile jambo na kusukuma. Lakini tunaona washughuliki. Sasa kama kuna wengine wako na term ya pili sasa hivi wakiwa nominated, hii ni second term. Kuza ni Muislamu gani amefaidika nao? Hakuna.
hakuna kitu.
Hakuna kabisa.
Kidogo Sheikh, nataka kusema kitu.
Eh? Oh.
Sisi kama sisi maustadhati tushajitahidi mpaka twafuga kuku mpaka twauza mayai yake, lakini sasa shida au majina utapeana watakwenda kujifaidisha wao. Ukisikia bado leteni hii, mko na account, mko na nini, hatupati mwelekeo hapo mbele vile kwaenda. Sasa shida yetu ndio hiyo sasa, si ati hatufanyi, twafanya. Kuku tuko nazo, twauza mpaka mayai sisi kwa sisi, lakini uko mbele sasa, uko kwa oma MCA tu pia tushawaona tukazungumza nao, lakini shida ni ile ile.
Labda nichangie upande huo, madamu mmejaribu kwa hao nominated,
Twaomba kusaidiwa hapo sasa.
kwa hao nominated mmejaribu, hawajawapatia suluhisho. Naomba mtumie sheria nyingine ambao ni munaenda kwa area chief. Area chief mnamshtakia haya maneno, mwamuelezea yeye, kama hakutake action, kuna deputy county commissioner, mwapanda hiyo stage. Hakutake action, Kuna county commissioner. Sasa hii serikali iko wazi. Na mwenda tena mwenda hivyo hivyo, tuna uhakika tumejaribu sisi kila tukiapply hatusaidiki. Kwa hivyo tutatumia hii channel sasa. Ama hiyo haiwezekani pia tamwambia Said si mtu aizungumze hata siku moja hapa kwenye khutba ya Juma.
Khutba ya Ijumaa.
Kabisa izungumzwe, ipeperushwe. Wajua siku hizi kuna hii power of media. Let's make use of it sahihi. Maanake ikiwa mtu hataki kufanya kazi, tumemfuatiliza. Tuiteni, fanyeni media, WhatsApp, irusheni. Mtaona siku ya pili atakuja mwenyewe paka hapa apige magoti. Aambie kulikuwa na haja. No.
Kusema ukweli, hapa Kitui walimu wa dini tumewekwa nyuma sana. Hata ukikazana utaregeshwa na nyuma. Sijui kwa nini.
Ndo dada naweza kusema kitu kimoja ustadha.
Naam.
Nilianza kutangulia nikasema environment na ni sisi wenyewe.
Sisi wenyewe.
Wajua tusijichukulie tuna ile mentality, sisi twadharauliwa, sisi tuanze sisi mwanzo. Wenyewe wanasema change start with you. Wewe useme hii mimi naweza. Mujipange, muweze mkajikusanya nyote madrasa kadha kama hivi mlivyojikusanya. Twendeni leo, tuenda kwa chief, tuenda mpaka ofisi yake, tuenda kwa mbunge, tuna haki ya kusikizwa. Musikizwe, mpeleke kilio chenu. Hizo ndo stage za kupanda. By the time hata mkifika kwa county commissioner inshallah itakuwa kila kitu kwa taufiki ya Allah inshallah. Asante.
Inshallah mimi pia nikichangia Habib Abubakar akipenda sana, na nakumbuka kuna mmoja shai kuniuliza hapa Kitui, anaambia kwani huyu imamu kazi yake ni nini? Tukitoka msikitini tu anauliza huyu imamu kazi yake ni nini? Kwani ni pembe hizi nne tu hapa msikitini ama yeye? Manake mimi sielewi. Yeye anauliza. Nikamwambia imamu ana nafasi kubwa. Watu tuache wale maimamu kwamba wanavioni maimamu sisi tuombe kwamba tumeaja. Nikamwambia ana nafasi kubwa katika jamii, lakini mbona tunaona huyu imamu nafasi yake ni ndogo? Na mimi nikamwambia wallahi, katika kuangalia kuna mambo mawili ambapo kwamba imetusababisha au imesababisha tukawa hatuna maana mbele za watu, mbele ya jamii. Jambo la kwanza ni sisi wenyewe hatukujiweka. Ile swaraha ni sisi wenyewe. Yani utakuta mtu labda ni ustadhi, mtu ni ustadha, lakini mtu ukisikia angalia mambo yake au ukiona mambo yake unashangaa kuelewa huyu ni ustadhi, huyu ni mwalimu, huyu ni imamu ama ni vipi? Yani vitu anavyovifanya na yeye makamu yake. Sasa urongo automatically, nani atakaye kuthamini? Nani atakaye kusikiza? Inakuwa ndio namwambia sasa hili ni jambo la kwanza. Na jambo la pili ni hilo tulilokuwa tukijadili hapo, ni kwa sababu vile tumeajiriwa. Na Habib Abubakar mashuhuri ada ni akikimbilia sana na akilizungumza sana al-iktifau dhati. Ni vipi mtu ilikuwa, nakumbuka tulivyokuwa tukisoma fiqh tahawulati, tulikuwa tukiambiwa kwamba hata kama utaweza pale nyumbani kwako utaweza kupanda vitunguu, tomato, kwamba hivi vitunguu na tomato mimi maisha yangu sinunui wapi? Sinunui sokoni. Hii pia ni step ya kwanza. Au wasema hata kama nyumba yako ni ndogo, uweza kuchukua lile keni ukapanda mpilipili pale ndani katika lile keni, ikawa mimi pilipili sinunui wapi? Sinunui sokoni wala sinunui kibandani. Hii ni hatua kwamba atakuwa tayari ushaipiga. Kwa hivyo ni hivyo kwamba tukienda tukizunguka ni kwamba ni vile tuko chini ya watu, inakuwa ni shida sana, kwa sababu utafika wakati kwa mazungumzo fulani huwezi zungumza kwa sababu uko chini ya mtu, kuna mambo fulani hauwezi kufanya. Kwa hivyo hivyo ulivyosema Sheikh Said Ali, ulivyotangulia kwamba tujitahidini ni namna gani tutaweza, hata kama tuko chini ya watu, lakini tutaweza kuwa na sauti kwamba ikiwa wewe mwenyewe una chako urongo mahala. Ndio mmoja kwa kinambia kule juu, akinambia sisi wa Somali, naambia sarahatan, sisi wa Somali ni tofauti sana na nyinyi Waswahili, sana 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 sana. Akanipatia mfano wa Sheikh Ummal, na kama sijakosea ule alikuwa pale Isli, anasema ule akisimama akichangisha kwa mfano kama kwatakana 1 million, ataanza yeye kutoa 200,000 imamu. Asema yani kwetu sisi mara nyingi mashekhe hupenda sana kubustiwa, wakainuliwa, wakaruhusiwa, yani hakazi mpaka ni kwamba mara nyingine utakuta katika madarasa zetu ukiingia sharti ya kwanza utakwambia bwana tunataka mwalimu ambaye kwamba asafanya kazi, ni mwalimu tu afanye kazi tu kabisa yako baadhi ya sehemu kwambia mambo kufanya kazi na kusomesha sisi hatutaki. Wewe umeamua kwa ni mwalimu, wewe kwa mwalimu tu, yani wewe uendelee kudhalilikia. Usiwe na biashara, usifanye shughuli yoyote, yani wewe baki tu kuwa ni mwalimu. Kwa hivyo inshallah hilo ulilolisema Ni kweli ni jambo ambalo kwamba tuafaa tulifikirie, hata kama ustadhi alivyosema kwamba ni ngumu kufika kule kwa upande wa serikali, huku huku tu chini pia tuweza tukafikiria ni namna gani tuweza kujitoa katika masala madogo madogo kama haya. Shukrani, jazakumullah khair.
Pengine labda nikiongezea tu kwenye biashara. Biashara mashallah kuna aina nyingi, kuna za ufugaji, kuna ufugaji wa kuku wale mashallah, ukiweka kuku 50 wewe kwa ile experience ilionayo ya ufugaji wa kuku wa nyama, gharama yake baada ya ushatoa gharama na kila kitu huna chini ya 25,000 ukishawauza wale kuku 50. Na kuku wa nyama huwa waenda kwa akalu ni mwezi mmoja, washakuwa na ni wenye kuchinjwa na kuwauza. Na ile gharama ya wale kuku sijui kwa huku kwa upande wa Kitui, lakini kwa upande wa Mombasa kule 50 broilers wale kuku vifaranga pamoja na chakula chao na kuwakuza inaenda 35,000. Uza wale 35 pale, wewe kwa uchache sana utapata like 65 60. Kwa hivyo ukitoa 60 toa ile 35 toa 40 baki na 20. Si kama kubaki nil nil. Kuna mbuzi, weka mbuzi. Mimi nakumbuka alipokuwa wadogo twafuga mbuzi, tukiweka chooni usiku ndo kile choo usiku ndo malazi ya wale mbuzi wawili. Asubuhi tukitoka skuli tuwapeleka malishoni Aldina pale, tukaenda zetu maskuli. Eka mbuzi, yule mbuzi mmoja wa kike na wa kiume, hatobaki mmoja tu pale. Madamu wameumbwa wawili na jinsia tofauti, kutapatikana na mwingine pale. Kuna ni biashara kadha wa kadha, kuna maji pengine, kuna njia pengine tuweza kukaa tukabadilishana fikra vipi tutabadilisha mambo ya maji. Na mashavua kama naja hivi naona ofisi ya maji ya engineer iko hapa. Ikiwa serikali hawatambua Davis and Shirtliff, naiona iko kwa hapa tu ni hapa nje. Mtafuta tu mfadhili muweze kujirejista kama chama cha maustadhi. Wale mlioshibana. Msitafute Ustadh Muhammad, na mimi nitafuta Ustadh Ali kutoka Mombasa kule, mimi nitakupendua serikali, maana serikali yako na yangu pengine huenda zisiandane. Ustadh Muhammad, tafuta ule ustadh ambao wamuona wewe kifikra, kimawazo, kidamu zaendana. Usitafute ustadh ambaye kidogo baadaye baada ya miezi kadhaa mkapendushana, sasa mkawa sasa mwatolana aibu, yule bwana ni hivi, yule bwana ni hivi. La, kuna fikra nyingi yani za biashara. Kuna hizi kama alivyosema Ustadh Muhammad hizi kuhusu mambo ya ukulima. Chukua mbegu, siku hizi mbegu pakti ile ni 50 tu hapa kwenye Agrovet ile. Kuna hama hizi mageleni haya, mimi nimeona pale pale Makindu tulipokwenda kwa Ustadh Feruzi, haya mageleni ya 20 liters za mafuta yamekatwa mara mbili, yametobolewa tobolewa tundu, ile nyumba ya Muhindi pale karibu. Amepanda pilipili zake pale, amepanda tomato yale yale makeni yale ameyakata mara mbili, tomato zapandwa hapo hapo. Kama alivyosema, mara hii bwana mimi napanda tomato, sitanunua tomato. Takuwa umesave at least. Umepata zaidi, hata bwana Muhammad na tomato bwana pale. Bado kanunue kule nje kilo shilingi 200, mimi nitakuuzia shilingi 70. Umesonga, unajua steps lazima kuinuka tu hapo kwa hapo kwa mara moja. Ile kidogo kidogo, wenyewe wanasema mwana akizaliwa hainuki na kutembea, au sivyo? Utambatamba mwanzo kisha baadaye ndio akafika pa kufika. Naam, ni Sada Ope
Shaongea mimi. Sema shawashiriki.
basi tupe nawe kidogo fikra yako. Hapa si lecturing, ni
Mimi nimechelewa, nataka bado nisikie ndio nijue kumezungumzwa nini.
nishakuisha tena lecturing, ni wewe tupatie.
Basi tumalizie.
Tuongezee si hii ni open, hata hapa tumeweka ni open discussion yani.
Sijui kusemwa nini, siwezi kuchelewa. Sijengarudia yale yale.
Sawa, acha mimi niongee kidogo.
Daktari atakuchangia hapa kidogo.
Mimi nilikuwa mwanafunzi. Mimi nilikuwa mwanafunzi pia.
No.
Na mimi wa kutolewa mfano, maana niliacha madrasa. Mimi niliacha kwa sababu ya hiyo uhusiano baina mimi na mwalimu. Nilikuwa hapo nilikuwa sielewi, sasa nikichapwa nini nini. Nikasema madrasa mimi sitaki tena. Niliacha hivyo. Sasa naweza sema ule uhusiano baina ya mwalimu na mwanafunzi Unaweza changia pakubwa sana mwanafunzi akapenda ile madrasa. Sasa mimi naweza sema hivyo rai yangu.
Shukrani. Amerudia pale pale kuhusu uhusiano baina ya mwanafunzi na mwalimu.
Mwalimu.
Na mwalimu ndio kioo cha mwanafunzi. Mwalimu ni kioo. Kama sijakosea, kuna hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema al-ustadh al-muallimu abu roho, sa mwalimu ni baba wa roho ya ule mwanafunzi. Kwa hivyo sasa, ikiwa nyinyi upande wa dini hamtakuwa baba wa roho wa yule mwanafunzi, itakuwa kimimi itakuwa ni hasara kubwa tumeipatia yule mwanafunzi na umma kiujumla. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba samahani kidogo, nilikuwa na dharura ya mgeni ndio sikupata kusikia kikao, na naogopea kuchangia baada ya kuwa sijasikia mengi, sija nikarudia sana, lakini nitachangia kwa ufupi. Kama nitarudia itakuwa mtanisamehe pia. La kwanza ni haya yaliyozungumzwa niliyoyapata ya mwisho, namna ya kuheshimika walimu. Ni kweli, kwanza ni kuanza sisi wenyewe kujiheshimu na kujitambua, kwa sababu tulipoanza sisi wenyewe kujidharau ndio wengine wakapata nafasi ya kufanya nini, ya kutudharau. Lakini ukianza kujiheshimu na ukijitambua ya kuwa mimi nafanya kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huenda nikiwa mkweli nikawa ni mrithi wake, mimi ndo nimerithi kile alichokiacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo sitoweza kuwa mimi ni kibaraka wa mwanasiasa, sitoweza kuwa mimi ni mdhalilikie tajiri. Yale ambayo kwamba sisi twayazungumza kwenye khutba za Ijumaa, kwenye madarasa, tuwe na yakini na Mwenyezi Mungu, tuwe na imani ya riziki kutoka kwa Mwenyezi Mungu, tuwe na imani ya kuwa hakuna mwenye kunufaisha na mwenye kudhuru isipokuwa Allah. Tuwe sisi wa kwanza tuitakidi na tuishi hivyo. Lakini sio sisi tunazungumza amini riziki nini, lakini wewe babaishwa kitu cha kwanza na riziki. Kitu cha kwanza ukipatwa wewe mbio akimbia kwa masala ya uchawi na waganga, we tayari we ile imani ambayo izungumza wewe huna. Kwa hivyo hapo ni katika yani jambo la kwanza ambalo kwamba sisi walimu ama maustadhi wa madrasa na makhatibu na maimamu tuwafaa yani ile imani sisi wenyewe tujijenge, tuwe tunayo, tuitabikisha, tuishi nayo. Alafu pili, changamoto kubwa ambayo kwamba iko sahihi ni wakati. Wakati wa wanafunzi una dhiki sana. Ndio pale inapokuja lawama ya kuwa hakusomeshwi madrasa, watu mbona waendi mbele Qur'ani. Huenda ikawa kuna udhaifu katika kusomesha, huenda ikawa kuna udhaifu katika mwalimu, lakini pia katika udhaifu mkubwa ni kwa wazazi wamepatia kipaumbele shule. Kwa mfano, madarisi zetu za day hapa, madrasa zingine hapa Kitui, Mombasa, utasikia mtoto hapatikani weekdays zote. Jumatatu mpaka Ijumaa mtoto hapatikani kabisa. Sisi hapa tuna wanafunzi wanakuja saa 12 madrasa. Saa 12 na dakika 20 lazima atoke. Wanafunzi 20 kwa uchache, wanafunzi 50. Nani atasoma Qur'ani ndani ya dakika 20? Nani atasoma masomo ndani ya dakika 20? Haya. Jumatatu mpaka Ijumaa zimeisha, wiki imeisha. Hizi ambazo ni weekend nazo, Jumamosi na Jumapili, basi tuwapate Jumamosi yote na Jumapili yote. Jumamosi nao wataenda wapi? Tuition. Jumamosi wataenda extra classes. Sijui Jumamosi ni nini. Wewe wasema masomo, shule wakiweka trip, shule wakiweka games, shule wakiweka jambo lolote ambalo halina maana kabisa, mazoezi tu utaambiwa kuna mazoezi ya boli shule, mtoto ataacha madrasa. Ile wazazi walivyopatia kipaumbele nini? Shule. Kwa hivyo imekuwa walimu madrasa hawana time na nani? Na wanafunzi. Hiyo ni katika changamoto kubwa sana, ndio pale hupati hata nafasi. Sasa hii kuna wanafunzi wanaenda mpaka Jumapili. Skuli waenda Jumapili. Sasa watasoma tena lini dini yao? Kisha na wakifika wakati sasa ndo wanafahamu. Sasa ndo wanabaleghe kubeba ile majukumu na kujua dini yao, ndo hapo watoka kabisa. Yani madrasa utapata ni kama ile wanaita pyramid ile, sio? Ahram zile. Raudha mashaallah, watoto 100. Lakini uliza Sadis, mtoto mmoja.
Bimana 99 hawa wakifika 6, bwana kuna kapsea sijui ka nini, ikifika 9 kuna sijui nini, wakifika form 4 zamani hiyo ya iliyopita 8 na form 4, sasa hii ikifika 6 ni kama imeteremshwa kusudi. Sasa mwakose mapema, heri pale 8 alikuwa kidogo umri ukienda, watabaleghe ukiwa madrasa. Sasa wakifika ule wakati ndio yafahamu, ndio wapate majukumu, ndio ajue mukallaf ni nani na faradhi zake, ndio yatoka kabisa. Sasa hii ni katika changamoto ambayo kwamba ni kubwa sana iko katika madarisi za day, ndio zaenda zikifa. Alafu ikaja sasa kukawekwa na shule ambazo zasema zina madrasa ndani, hizi nazo ndo zikaua kabisa, kwa sababu hawapati madrasa na wametolewa madrasa kwa sababu wameambiwa kuna nini madrasa kule. Sasa mzazi badili atoke huku avue nguo uniform, avae kanzu aende kule atapata zote, kumbe kule hapati. Kule imewekwa ni nini? Ni chambo kile, biashara. Yule mmoja asema wazi, bwana, hii shule ndo pilau, hii madrasa ni nini? Kachumbari. Kwa hivyo imekuwa sasa mzazi yuadanganywa kwamba yupata dini mtoto, kumbe afanye nini? Hapati. Ndo mmoja katika shule yake aliandika fully integrated. Yule mmoja akasema hii si fully ya U, ni fully ya double O. Kudanganyana yani. Na zipo baadhi zimejaribu, dini imepatikana vizuri na shule imepatikana, lakini nyingi ni biashara. Kwa hivyo mwelekeo ambao kwamba tuko sahihi upande wa madrasa za dini zaenda zikifa. Lazima kuangaliwe namna gani sasa hizi madaris zitakuwa kweli ziko bado, dini vipi itafika wasome hata kama wako wapi. Itabidi sasa sisi walimu tutoke msikitini na madrasa tuwafuate huko walipo, kama ni university, kama ni secondary, kama ni primary, kama ni wapi, itabidi tuwapelekee dini sasa, bali wakasubiri waje kuifuata dini, sisi tuwapelekee. Tutafanya vipi tuingie university? Lazima tuangalie vile vigezo ambao wale wataka, tuende mpaka kule. Maana na mazungumzo ni marefu, lakini Mwenyezi Mungu ainusuru dini yake, maana tunapoelekea ni pabaya sana.
Pabaya sana. Nikatize Said Khattab.
Ashamaliza.
Last year kumeanzishwa mradi kule Mombasa haswa, na si maneno ya ati ati wala nini. Nafikiri Said Salim hapa atanikosoa. Ilikuwako holiday tuition si compulsory, ikawekwa kuwa mwanafunzi wakati wa skuli zikifungwa, holiday tuition akienda analipwa na governor. Governor alitoa hiyo mradi, mwanafunzi ukienda holiday tuition wakati wa April, August, December, badala mzazi alipe pesa ya holiday wakati wetu tukisoma sisi twalipa. Ule mwanafunzi ndo anafanya nini? Analipwa. Sasa mtoto kama ule atapata saa ngapi ya kwenda madrasa? Na anajua kule kando masomo tu, hata sasa nitafanya nini? Nitalipwa. Maana alikuwa kwa ikiwekwa ile budget ya kila mwanafunzi weekly, I think ni 1000, I don't know, 1500. Mtoto akienda wiki tatu na 4500. 4500 kwa mtoto wa class 6 anaona hiyo ni pesa nyingi sana. Wanafunzi sasa na sisi lazima tuangalie mbinu vipi tutamtoa yule mwanafunzi kule. Kama alivyosema, ni fikra moja ni nzuri aliyosema Said Khattab hapa Muhammad, ya kuwa sasa badala wao tuwaongoje waje huku, ni sisi itabidi tuwafuate huko huko walipo wao. Lakini sasa kuna na hiyo ya kuwafuata kuna changamoto. Kuna leo wewe Said Muhammad unao njia ya kuwafuata, mimi kesho sina hata fare, pengine mimi fare ya kwenda madrasa sina, nitafika ya kuwafuata wao kule. So ni naam.
Nichangie kidogo na time zimeisha, tukimbilie majengo. Jambo la
Naam.
maneno mashallah ni mazuri sana tena. Kama alikuwa nikochoni na nakimbilia nasema sijakamalizika kabla sijasema ile nataka kulisema. Tuseme kama vile alivyosema Ustadh Muhammad, kwenda ma university kuwafuata huko, ina maana kwamba ikiwa sisi ambao kwamba ni walimu wa madrasa hatukuandaliwa vile ambavyo kwamba wao wanataka, ina maana hatutaweza kuwafuata. Kwa hivyo inshallah tungeliomba, hata nadhani nishamueleza Ustadh Muhammad akaniambia kama Makinde walikuwa wanaandaa sijui kisha, yani ni namna gani sisi tutafundishwa namna ya kusomesha. Tungeliomba inshallah hili mulichukulie kwa uzito mkubwa sana, Kwa sababu ilikuwa nikifuatilia ile ikifundishwa kule Mombasa na kina Ustadh Shami na nimesikiza, nimefaidika kiasi kikubwa sana. Kuna mambo mengi sana yamenifungua akili sana. Kama Ustadh Shami alisema tu mfano, anasema kwa mfano hawa walimu wetu wa madarasa, mtu kutoka thanawi moja kwa moja yuenda kufanya nini? Yuenda kusomesha. Kwa hivyo ndani ya tuseme atasomesha kama miaka 20 katika labda ile kusomesha, katika miaka 5 yubambanya hichi, akibambanya kile, akiweka hichi, akiondosha kile. Baada ya miaka 5 imepita, ndio akili yafunga, nikiweka hili ndio litakuwa ni zuri kwa wanafunzi, nikifanya hili baada ya miaka mingapi? 5. Ina maana wote huyo labda anakuwa chache, mwingine anaweza kapitia miaka 10 mzima, yobambanya hiki, akiweka hiki, akiondosha kile, akiondosha kile. Baada kwamba sasa amestakiri kwa mwalimu kisawasawa, kuna loti kadhaa za watu ambao kwamba wametoka bila natija yoyote. Kwa hivyo inshallah ni muhimu sana kama hata tukubatikiwa kwenda kusomea ualimu, lakini lao ingelikuwa tunawekewa namna kufundisha hizi manhaji yenyewe tunavyofundisha hazifundishi vile zinavyotakikana. Leo tungelikuwa tunafundishwa, wallahi hata muda mchache huo huo ambao kwamba tuko nao, Mungu pia angeleta baraka. Unajua elimu ya dini ni tofauti, elimu ya dini kusema la kweli ni tofauti. Hata watake kupiga vita, hii madamu ni ya Mungu ni ya Mungu. Kwa hivyo na tukiwekewa zile njia za kisawasawa, itakuwa ni kazi rahisi sana. Mtoto atakuwa kule kweli, lakini mapenzi yake, mahaba yake yako wapi? Yako madarasa. Kule atasema nitaenda tu ni kiasi cha kutafuta kazi, lakini hii ndio dini yangu kwa namna anavyofundisha, kwa namna. Kwa hivyo inshallah Said Ahmed, hilo tuombe ulifanyie kazi, utuangalilie ni namna gani tutaweza kupata kufundishwa hata kama ni kwa mwaka mara moja, kwa baada ya miaka 2, angalau tuwe na sisi walimu tukiingia pale, ule muda mchache tulionao tuutumie vile ambavyo kwamba unavyotakikana. Shukran, jazakumullah khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hakika kikao kimekwenda uzuri sana, japokuwa wakati hauko nasi, lakini uchache wa jambo kwa tume discuss. La kwanza tumediscuss matatizo ya walimu. Mwanzo tulianza kudiscuss matatizo ya wanafunzi na namna gani tutaweza kuwashawishi wanafunzi wafanye nini, waweze kuwa na raghba ya kuja katika masomo ya dini. Kisha tukadiscuss vipi walimu nao pia nao tuweze kuwaboresha. Na tena nimefurahi kwa kuboresha kila nyanja, kuboresha ki financial, tumekuboresha ki skills za kusomesha, mambo kwamba ni mambo yote ni muhimu kusema kweli. Kumaanisha hii jalsa imemulikia kila nyanja ambazo kwamba ni muhimu kwa mwalimu. Na kitu kizuri nilokipenda katika kikao hichi ni wanawake. Wanawake onesha hapa wanao, Kiarabu tunaita mubadara. Wataje mubadara tunasema? Wana ni watu wa initiative, ni watu wa kuanza na kujaribu na kufanya. Hii ni jambo muhimu sana. Tuwapa kongole mama zetu na madada zetu kwa wao ndio wameanza harakati na wamejaribu. Naomba msifishike moyo, endeleeni hivyo hivyo. Penye nia pana njia. Kama hamkupata kwa usaidizi kwa upande huo mloanza kwanza, ndugu yetu Ustadh Engineer Salim ametupatia njia nyingine, ametuambia fuateni mkondo huu sasa. Ikiwa mkondo huu haukufaulu, fuateni mkondo huu mwingine. Na hakika hili jambo la madrasa na matatizo ya walimu na wanafunzi si tatizo ambalo kwamba ni la kufumbiwa macho au kulipuuza, kwa sababu sisi twakosa vijana katika madarisi zetu. Unavyosema Ustadh Muhammad, hakika moyo walia kabla ya macho kwa kusikia vipi mwanafunzi waanze wanafunzi 50 darasa la kwanza amalize darasa la sita mwanafunzi mmoja. Yani huyu mwalimu basi kwa nini tusifunge zote tukabakisha hizo za rodha peke yake? Kumaanisha hakuna atakaye kusoma. Tutapoteza ukuta na simiti tulojenga, tumejenga na ni gharama hizi. Fadhali tunge invest katika mambo mengine ikiwa hakuna wa kusoma. Hili ni ukweli wa mambo. Madrasa imejengwa, watu walimu wameajiriwa, why hakuna watu wa kusoma? Tuna haja kubwa sana Tubadilike sisi walimu, kujiboresha skills zetu, kukaa na wanafunzi vizuri. Tusisahau kuwa zile hadithi tunazozisoma au tunazozisomesha twafaa sisi tuzitekeleze kwanza. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema vipi? Hauzidi upole isipokuwa hutengeneza katika jambo. Upole unapokuwa katika kumbembeleza ule mtoto, zama za kupigana na kusukumana na nini haziwezekani tena. Mwanzo licha kuwa mwanafunzi hataki, na serikali itakufunga. Sasa hivi ni lazima uangalie, ubadilishe mikakati mingine. Tahbib at-talaba. Angalia masahaba wa Bwana Mtume walikuwa wakiwafundisha nini watoto wao wakiwa hawajaweza kufunga Ramadhani, wakiwa tahbib siyam, wakiwafundisha funga kidogo, wakiwapa zawadi. Na sisi pia tuliolelewa na wazee wetu pia walikifanya hivyo hivyo. Na mwalimu pia kuwa marin, flexible, uwe ni mtu ambao kwamba waweza kubebeka, usiwe na msimamo mmoja tu, mimi ni hivi, kama hamutaki si hivi, fungeni. Tujaribu kukaa na watoto uzuri. Ile hadithi tabasumuka fi wajhi akhika sadaka, hata mtoto pia hitajia. Ni ndugu yako, ama si Muislamu mtoto, teka naye, smile naye. Sio mwanafunzi ameingia klasini, mwalimu hujui hata kuzungumza na mtoto mwanafunzi kwa uzuri. Smile naye, zungumza naye, mbembeleze. Alimamu Shafi'i rahimahullah siku moja alikuja kijana ataka kusoma. Alipoingia tu ile kijana, alipoona ule uso wake mzuri, akasema, ewe kijana changu, arafika adhaka, naona wewe ni kijana una akili. Akamwambia, istakhdim aqlaka fi talab alilm, itumie akili yako katika angalia motivation kiasi gani hiyo imekuja kutoka kwa mwalimu, mdomo wa mwalimu. Ashamuona, amemuona, akasema huyu ana akili huyu. Yule kijana ata, lakini wewe mwalimu uko na bati lako madrasa, huyu jinga sana ile. Hakuna story hizo jamani. Ukishakwambia mtoto mjinga, sasa fanya nini hapa kwenye class na yeye ni jinga? Lazima ushamuua nafsian, hana tena nguvu za kusoma.
Ushamua kifikra.
Liko wapi lile jana jundu? Yani jana jundu ni ile mtoto alifahamu lile. Liko wapi? Ushakuwa wewe jina lake umembadilisha alopewa na wazazi wake, umempatia jina lako lingine la kwa yeye ni mjinga na haelewi. Yule mtoto ndani ya klasi hawezi tena kuelewa kitu. Wamvunja, wamdestroy ule kijana kabisa, hajifahamu tena, ajiona yeye ni mzuka, hata akifanya bidii hatoelewa, kwa sababu mwalimu nani? Mwalimu kwake yeye ni mtu mkubwa, akisha kusema jambo hilo ndio hivyo hivyo. Lazima tujirakibishe sisi walimu kuwafundisha watoto kwa uzuri, na vile vile tuiboreshe skills zetu. Alhamdulillah ustadhi, ni fikra nzuri umesema, lakini sisi tuishi katika ilmu wenyewe wanaita asr al-ma'lumat. Usisubiri tu mimi nije kutoka Mombasa au Ustadh Muhammad afundishe watu skills za kusomesha. Ingia internet, ingia Google, ingia YouTube, andika wasail tadris alhaditha, yani new method of teaching, namna kujifundisha kwa namna za kisasa utazipata katika YouTube, zimejaa. Usisubiri kuingia college wala university. Jiboreshe kila siku, wewe kuwa na hamu ya kuboresha ile kazi yako unaoifanya. Jiheshimu. Wallahi hakuna tajiri wala mwanasiasa wala yoyote mwingine ataka. Ukiwa wewe mwenyewe ujiheshimu, ataweza kukutumia? Hawezi kukutumia, hawezi kukudharau akijua wewe ni mtu wajitambua. Ukiingia klasini wakitawala kile klasi vizuri, wafanya kazi yako kwa vizuri, yeye mwenyewe sema doho, huyu sio wale walolalalala, hawa wameamka hawa. Nataraji inshallah haya ni khulasa kwa yote yaliyozungumzwa, na Mwenyezi Mungu awajaze kheri nyote. Sisi leo mimi nimekuja kusoma kwenu, sisemi
Hii hapa ulilongelea sasa hivi naliandika. New method of teaching madrasa students.
Anaambia
Ameweka points karibu ngapi hizi? 12.
angalia.
Sasa hata hajamaliza na si mimi wala. Na point ya kwanza hapa ambayo ameweka vizuri, interactive learning.
Imagine.
Kuinteract na wale learners.
Naangalia.
Storytelling.
Ilmu al-ilmu iko mutawafir sasa hivi, ni wewe kuamua tu kubadilika, na inshallah. Lakini kitu kimoja, hakuna mwalimu bora zaidi wa kutufundisha sisi kuwafundisha watoto wetu kama Mtume Muhammad. Na hizo zote, ona hizo skills zote zilotajwa na nini, utazipata kwa Bwana Mtume Muhammad. Ametufundisha zote. Na ustadhi, umezungumzaje ile aya, ukasema ile mfano wa kizungu, ukasema vipi? Changing starts.
Starts from you.
Hiyo shekhe ni aya ya Qur'ani, inna Allah la yughayyiru ma biqaumin.
Twasahau kuwa hizi zitu ziko kwetu sisi, tunaona wazungu labda ndio wametuletea habari kama hizo. Lakini inshallah nataraji kikao hichi japokuwa labda pengine hakikuwa na wakati wa kutosha na au tumechelewa sisi, tuna makosa, tuomba msamaha kwa hilo kwanza, lakini pia nataraji ni mbegu nzuri tumeipanda. Tutaraji inshallah tukija hapa mtatuambia, siku zile wakumbuka ustadhi mlikuja, mabadiliko tushayaona na tumeweza kusaidiana. Na sisi pia sitaki kabla sijamaliza, na sisi pia tumetoka na ilmu kutoka hapa kwenu. Haya maoni yenu mimi na khudh araakum bi'aini al-i'tibar, tunazingatia, ni maoni mazuri sana. Umeandika nafikiri kila kitu, mambo yote haya inshallah ni tumekuja hapa si kwa sisi ni wajuzi wala ni wenye kufahamu, bali tumekuja hapa kubadilishana fikra na mawazo, waunga mkono. Sisi ni walimu kama nyinyi, nyinyi kama sisi. Tunataka gurudumu hili lipige hatua, twende mbele inshallah. Mwenyezi Mungu atuwafikie katika kila la kheri. Mwenyezi Mungu atujalie tupendane kwa ajili yake, tuingie peponi tukiwa kwa mahaba ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Mwenyezi Mungu inshallah atudumishe na atutambulishe na tuwe tutakuwa na Mtume kama tunavyofanya kazi yake hapa, aikubali kazi yetu, kwa sababu hii ni kazi ya Mtume, na Mtume akikubali kwa sisi tutafanya kazi yake vile inavyofaa, basi inshallah tutakuwa naye peponi pamoja. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.